Na hayo ni kwamba visa vya dhuluma za kijinsia, kujitoa uhai na utumizi wa pombe haramu vyaendelea kuongezeka katika kaunti ya Nyeri na eneo la Mlima Kenya kwa ujumla. Serikali kupitia Wizara ya Jinsia, serikali ya kaunti ya Nyeri pamoja na washikadau kutoka sekta zingine wameandaa mkutano unaolenga kutafuta suluhisho la kudumu kumaliza janga hilo.
This is an initiative that you are going to replicate in all the other regions, because what is happening here is not an isolated problem, or these problems are not isolated. It is happening all over the country. But apparently, the central region has been experiencing escalating cases, and that is why we started with this region.
Yani, what is so complicated about saying, taking someone to court, uachie court, judge aamue hiyo kesi? Because kama DPP unapeleka kesi kotini, si ni kweli? Is it your duty to decide whether mtu huyo ni guilty or not? Lakini we unakataa mwanzo na unalipwa mshahara.
All those issues that are contributing towards gender-based violence, like alcoholism and drug abuse, second generation brews, and so on and so forth, must be dealt with immediately. Recently, we had an RRI which was for 90 days. We did a lot of work, but then we are aware that we did not finish. So we want to go for the second round and finish the job.